Ilivyokuwa ada, huwa tunakuruhusu kupiga simu, kuchangia maoni, kuuliza maswali, lakini leo tutakuwa na sehemu ya simu. Kwa hiyo endelea kufuatilia uweze kujifunza mengi. Miaka miwili ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta ya mahakama, ni yapi ambayo yameweza kufikiwa? Karibu tuwe sote mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki. Karibu sana Mheshimiwa, karibu sana.
Mimi nashukuru sana John, na nianze kushukuru sana TBC kwa kutupa fursa hii ya kuja kuzungumzia agenda hiyo ya muhimu sana ya mafanikio ya Dr.
Naam.
Samia Suluhu Hassan, Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita. Na pengine kabla hatujaanza yale mambo ambayo pengine utapenda kuniuliza, labda nianze pia kuleta salamu rasmi za Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamis Juma ambaye ndiye Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, lakini na viongozi wengine wote akiwepo Jaji Kiongozi Mheshimiwa Mustafa Siyani na pia Msajili Mkuu Mheshimiwa Wilbert Chuma.
Naam. Naam.
Nikiri wazi kwamba wote wanatuma salamu za pongezi Mheshimiwa Jaji Mkuu mwenyewe ambaye pia ni mwenyekiti wa Tume ya Utumishi wa Mahakama, ambaye tume hiyo pia katibu wake ni mtendaji mkuu wa mahakama. Kwa pamoja familia ya mahakama inatoa pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na nilidhani nianze na hilo kwa sababu majaji wa mahakama ya rufani ambao sasa wako mmoja wao, mara nyingi baada ya jaji mkuu anakuwepo dean wao ambaye ni Mheshimiwa Augustine Mwarija, yeye ndio JR1. Wote kwa pamoja wamesema kweli wanatoa pongezi nyingi, lakini pia na majaji wa mahakama kuu ambao anakuwa chini ya jaji kiongozi Mheshimiwa Mustafa Siyani, lakini na watumishi wote wa mahakama kwa ujumla. Sasa tuko 5998. Kwa hiyo mahakimu, wale watawala, walinzi, masekretari, kila mtu anasema pongezi nyingi sana. Niliona niwasilishe haya mapema ili baadaye nisije nikayasahau.
Naamini salamu zimewafikia, lakini pia pongezi pia kwa kwenu watendaji wa mahakama kuendelea kuwafikia wananchi kupitia vyombo vya habari kama hivi. Naam, tuianze sasa safari ya kipindi cha Sema na Mahakama tukianza kwa namna hii. Ibara ya 108 kifungu kidogo cha kwanza cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inabainisha kuwa kutakuwa na Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo mamlaka yake yatakuwa yakiwepo katika taifa hili la Tanzania. Mheshimiwa, mwananchi sasa ambaye anatutazama hivi sasa kupitia kipindi cha Sema na Mahakama, tuanze majukumu ambayo mahakama imepewa.
Okay. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Labda niseme kwanza pengine ule muundo wa mahakama kama ulivyouliza.
Naam.
Ni kwamba mahakama ya Tanzania na ambavyo ipo kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba ina ngazi nne, ngazi tano.
Naam.
Ngazi ya juu kabisa ni mahakama ya rufani. Na ile iko moja, lakini tunakuwa tunaita sub-registries, masijala iko karibu 16.
Naam.
Lakini tuna mahakama kuu ambayo zile inakuwa kwenye kanda na zile ziko 19 sasa baada ya kufungua kanda ya Manyara. Lakini mahakama ya hakimu mkazi ziko 30, lakini tuna mahakama za wilaya tunazo 139, lakini tayari chini ya uongozi mzuri sana wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kasi ya ujenzi imeendelea na tayari sasa mahakama za wilaya 135 ziko tayari. Lakini tuna mahakama za mwanzo sasa, zile inatakiwa kwenye kila kata na zile ziko 960. Kwa hiyo kwa kifupi ndivyo hasa ilivyojipangwa katika ile safu. Na kwa maana ya utawala ni kwamba kiongozi mkuu wa muhimili wa mahakama ni jaji mkuu ambaye kwa sasa ni Profesa Ibrahim Hamis Juma, na yeye anakuwa ni jaji wa mahakama ya rufani, na basi wa rais anateua kutokana na wale majaji wa mahakama ya rufani anayekuwa jaji mkuu. Na sasa ukitoka pale kwenye jaji mkuu anakuwepo mshauri wa karibu kwa mujibu wa katiba ni jaji kiongozi ambaye ni Mheshimiwa Mustafa Siyani. Sasa kuna muundo mpya ambao umeanza kwa sheria namba 4 ya usimamizi wa mahakama ya mwaka 2011.
Naam.
Na ile sasa imeleta watawala kuja ndani ya mahakama, inaitwa Judicial Administrative Act. Na hiyo ndio iliyounda nafasi ya mtendaji mkuu wa mahakama, ambaye mtendaji mkuu wa kwanza wa mahakama 2012 ni Mheshimiwa Balozi Hussein Athman Katanga.
Naam. Naam.
Na baadaye akaja ndugu Mathias Kabunduguru, na sasa nikaja mimi mwaka 2011 mwezi wa 8 tarehe 17 ndipo nilipoteuliwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan nije huko. Sasa muundo ule ni mzuri sana kwa sababu anakuwepo mtendaji mkuu wa mahakama ambaye ndio kama ndio afisa masuuli, lakini anakuwepo pia msajili mkuu ambaye ni Mheshimiwa Wilbert Chuma kwa sasa. Kwa hiyo yale mambo ya kiutawala na rasilimali na kadhalika anashughulika nayo mtendaji mkuu wa mahakama. Yale mambo ya mashauri, usimamizi wa mashauri na kadhalika anashughulika nayo msajili mkuu. Na huyu mtendaji mkuu wa mahakama anaripoti kwa jaji mkuu, na pia huyu msajili mkuu anaripoti kwa jaji mkuu. Na watumishi wako hivyo hivyo kwamba kuna wale ambao ni wa kihakimu na wale ambao ni sio wa kihakimu, yani non-judicial staff.
Naam.
Na ndivyo tunavyokwenda. Na mtandao ni kama nilivyosema kwamba tumekwenda mpaka ngazi ya chini kabisa ya kata, na unajua hiyo inafanya sasa mhimili huo muunganisho kutoka kule juu kabisa kwenda kule chini. Kimoja tu ambacho ningekisema ni kwamba mahakama hatufanyi biashara.
Naam.
Kwa hiyo serikali ndiyo inayowezesha mahakama kwa maana ya rasilimali. Na hilo ni vyema likafahamika kwamba, na baadaye nitashajiisha, ni kwamba kwa kweli serikali inapotoa rasilimali fedha, rasilimali watu, mahakama inafanya jambo zuri tu, na kwa kweli wanapofanya ni lazima tushukuru, kwa sababu najua haya mambo pia inategemea na anayeamua pale. Lakini lazima nikiri kwamba wananchi wasitegemee kwamba mahakama itafanya kazi bila kutegemea rasilimali kutoka serikalini. Kwa hiyo kwa ufupi, kwa kweli ndivyo muundo ulivyo.
Naam, kwenye majukumu sasa tumpitishe mwananchi kwa haraka.
Naam, sasa kwa mujibu wa ibara ya 107a A kubwa ni kwamba wajibu mkubwa wa mahakama ni kutoa haki.
Naam.
Na hapo ndipo ni wakumbushe tena Watanzania kwamba kuna swala la uhuru wa mahakama.
Naam.
Na ndipo napenda nianze kuzidi kusema tunamshukuru sana pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye aliingia madarakani tarehe 19 Machi 2021 kwamba kwa muda wote, nasema muda wote wa miaka miwili, mara zote amesisitiza uhuru wa mahakama hadharani. Mara nyingi tu amesema hilo siwezi kuingilia. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni lipo hivyo kikatiba, uhuru wa mahakama, na kwa kweli limekuwa likienda vizuri. Kwa hiyo jukumu kubwa kabisa la mahakama ni kutoa haki.
Naam.
Sasa hapo nifafanue kidogo, kwa sababu inaweza ikawa rahisi kusema, lakini kuelewa ni jambo jingine.
Naam.
Na pia watu kuelewa ni tofauti, maana watu wenyewe ni tofauti na kuelewa kwao ni tofauti. Tunaposema kutoa haki haimaanishi kwamba mahakama imeweka haki kwenye makabati na makontena kama haya maji na kusema chukua hii haki. Hapana.
Chukua peleka.
Upo utaratibu na sayansi ya kutoa haki, na ndicho mahakama inachofuata. Na ndiyo maana natamani wananchi wa Tanzania wafahamu kwamba kazi ya mahakama ni kusimamia ule mchakato wa utoaji haki. Na utoaji haki inategemea ule ushahidi unaotolewa. Nasema hivyo kwa sababu tumeona mafanikio makubwa sana katika mahakama, na ni rahisi watu kusema mbona sasa bwana mnajenga magari, mnajenga majengo, mnanunua magari na vitu kama hivyo, lakini hii haki sasa namna gani? Ni kwamba tunachosimamia ni ule mchakato. Na mtu wa kwanza wa kusaidia ile haki kupatikana ni yule anayetafuta haki, hasa kwenye swala la ushahidi.
Naam.
Na hilo ni muhimu John, watu waelewe, hasa kwenye swala la ushahidi. Mahakama itafanya maamuzi kwa kuzingatia ushahidi utakaotolewa. Na naamini akija msajili wa mahakama kuu Mheshimiwa Wilbert Chuma atakuja kudadavua zaidi katika hilo. Lakini hiyo ndio haki ya msingi ya mahakama.
Naam, mtazamaji wa TBC1, mtazamaji wa kipindi hiki cha Sema na Mahakama, kama kwanza ndo unajiunga nasi, safari ndiyo kwanza inaanza. Tumepata muundo wa mahakama ulivyo, majukumu yake katika kuendelea kusimamia haki kwa Watanzania wote. Nasi ndiyo safari inavyoanza. Karibu tuwe sote tukienda na safari, lakini kubwa tukimulika Miaka miwili ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Machi 19, 2021 akiapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni yapi yaliyofikiwa katika sekta ya mahakama? Endelea kuwa nasi mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki. Mheshimiwa, sasa tugeukie kwenye mada yetu rasmi.
Ndio.
Safari ya miaka miwili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika mhimili wa mahakama. Kwanza tuigusie safari ya kuhamia Dodoma.
Kwa Dodoma. Sawa, nashukuru sana kwa makao makuu pale.
Kuwa makao makuu pale.
Labda niseme kwamba tuna kila sababu ya kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye sote tunafahamu alipokea nchi katika mazingira gani, ni tofauti na rais mwingine yoyote. Tukumbuke kwamba ile tarehe 19 ni siku mbili tu baada ya ule msiba mkubwa, na
Kutoka Machi 17 19.
17 kwenda 19 ni siku mbili. Kwa hiyo unaweza ukafikiria kwa mtoto wa kawaida hali ilikuwaje. Kwa hiyo ndio maana tunasema bado tunashukuru kwa sababu hakuna kilichotetereka. Sasa kuhusu kuhamia Dodoma, kwanza tushukuru sana pia ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kwa sababu wao ndio wanaoratibu taasisi za umma kuhamia Dodoma. Sasa mchakato huo wa kuanza kuhamia Dodoma ulianza muda mrefu kidogo. Lakini hasa ule mkataba kwa mfano wa ujenzi wa jengo la makao makuu ulianza mwezi Julai 2020 na limepangwa kwamba likamilike Disemba 2022 mwaka jana, na nikiri kwamba ni jengo kubwa sana. Kwa hiyo kuhamia Dodoma ni lazima inaendana na miundombinu ya ujenzi. Kwa hiyo jengo ambalo limejengwa ni kwamba, na kama ambavyo mnaliona hapo, lile jengo lina ghorofa 9 na zile sakafu zake ukizijumlisha zinaleta sakafu yenye jumla ya square mita 60,000. Na duniani jengo la kwanza kwa ukubwa la makao makuu liko Sri Lanka. Kwa hiyo liko Kuala Lumpur Malaysia, na lina ukubwa wa square mita 147,000, lakini jengo la sita liko Belgium ambalo lina square mita 52,000. Maana yake ni nini? Hili jengo litakapofikia hatua yake ya mwisho kabisa, maana yake ni kwamba jengo hili litakuwa la sita kwa ukubwa duniani, sio Afrika, duniani, la sita, ile kwenye top 10. Na kama unavyoliona pale, ili inayotuona sasa hivi ni upande wa mahakama kuu hii. Maana kuna mahakama kuu, mahakama ya rufani, alafu mahakama ya juu iko upande ule. Na hivi ndivyo ambalo litakapoisha litakuwa linafanana hivi. Ni jengo la kisasa sana, ni kubwa na kwa kweli lina ukumbi wa watu kuchukua ukumbi wa watu 300 mle ndani.
Naam.
Na hivi tunavyoongea ni kwamba Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamis Juma alitukubalia na kusisitiza kwamba lazima awamu ya kwanza ihamie Dodoma Disemba 2022. Kwa hiyo tarehe 29 Disemba, siku ya Alhamis, tulipanga iwe saa 9 alasiri, lakini saa 6 mchana sisi tukawa tumeshahamia pale awamu ya kwanza. Kwa hiyo ofisi yangu sasa iko pale na watendaji wengine, na awamu zingine zinaendelea kufuata. Kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwamba mihimili yote mitatu iko Dodoma. Ile miwili ilishatangulia. Kwa hiyo tukaona ni vyema na sisi mahakama tuweze kuwa pale, na tayari tumekwenda pale. Gharama ya jengo hili ni bilioni 129.7. Ni mahela mengi sana. Sasa malipo yanavyokwenda, na ndio maana tunasema tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita, malipo yamekuwa yakienda vizuri. Na hata kama kuna ucheleweshaji kidogo, mawasiliano na kuwepo ni jambo ambalo wamelibeba kwa namna ya pekee sana. Kwa hiyo ni jengo la kujivunia na watumishi ambao tayari wako kule. Mimi nimetoka Dodoma kuja kwenye kipindi sababu siko Dodoma, lakini watumishi ambao wamesha kwenda kule, waheshimiwa majaji ambao wametembelea, kwa kweli ni jambo la mfano. Unapokuwa na jengo la sita kwa ukubwa, kwa maana ya mahakama, makao makuu ya mahakama duniani, ni jengo la kihistoria, na pale kutakuwa pia na eneo la kwa ajili ya mahakama ya Afrika Mashariki na hata mahakama ya Afrika ikitaka kufanya sessions pale, vikao pale, inawezekana. Lakini lingine ambalo ningependa kusema, makazi ya waheshimiwa majaji huwa ni jambo nyeti sana.
Unajua majaji hao tunaozungumzia ni watu ambao wanafanya kazi kubwa na kazi nyeti sana. Kwa hiyo hata makazi yao kwa kweli wanatakiwa wapate maeneo mazuri sana. Sasa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeipatia mahakama fedha kujenga nyumba za majaji wa mahakama ya rufani na mahakama kuu, nyumba 48.
Naam.
Maana yake nyumba 24 kwa ajili ya waheshimiwa majaji wa mahakama ya rufani na 24 kwa ajili ya nyumba za majaji wa mahakama kuu, na zote hizi zinategemewa ziishe mwezi wa 5 mwaka huu. Hii block ya mahakama ya rufani iko mbali zaidi, imeshafika kwenye finishing. Kwa hiyo nayo hayo tunaona kwamba ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba kwa kweli jengo lenyewe ndio hilo, litakapoisha kabisa litakuwa linafanana hivyo kama ilivyo inaonekana kwenye screen, lakini pia makazi ya waheshimiwa majaji yameangaliwa vizuri na hii inasaidia sana. Na niseme tu moja ya mafanikio mengine makubwa tuliyopata hata ni uteuzi wa wale majaji, kwa sababu Mheshimiwa Dr. Samia alipoingia madarakani tarehe 19 Machi 2021, majaji yaliyowakuta ni 79, 17 wakiwa mahakama ya rufani, lakini kwenye mahakama kuu walikuwa 62. Lakini alifanya uteuzi akateua majaji 9 mahakama ya rufani kwa kipindi chake hiki na majaji 42 wa mahakama kuu. Jumla yake ni majaji 52. Kwa hiyo kwenye mahakama ya rufani aliteua majaji kwa kipindi chake takriban asilimia 53 nyongeza, na kwenye mahakama kuu ni takriban asilimia 69.3, karibia asilimia 70 ongezeko hilo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni idadi kubwa na ni ya kuridhisha. Kwa sasa kwa mfano majaji wa mahakama ya rufani bila jaji mkuu ni wako 25. Ambapo sasa ndio nilisema wao kwa umoja wao kunakuwa na mwenye force number kubwa, ni kama jeshini.
Naam.
JR1 anakuwa pale wanakuwa 25. JR1 Mheshimiwa Marija kama nilivyosema, akiwekwa akiingia jaji mkuu anakuwa 26. Mahakama kuu wako 97. Ukimuondoa 97 pamoja na jaji kiongozi, 96 bila jaji kiongozi ambaye Mheshimiwa Mustafa Siyani, kwa ujumla wao 97. Kwa hiyo unaweza ukaona ni ongezeko kubwa. Kwa hiyo kuhamia Dodoma na makazi yao waheshimiwa majaji yamekaa vizuri.
Yana naam, hiyo
Na sio jambo dogo. Sisi mahakama hatuoni kama jambo dogo lile.
ni jambo
Jengo lile ni heshima kubwa. Hatujai kuwa na jengo la makao makuu toka uhuru. Lakini kwenye awamu ya sita imewezekana.
inawezekana
Idadi ya majaji walioongezeka haijawahi kutokea. Kwa idadi iliyoongezeka asilimia ni kubwa sana na kwa muda.
na kwa muda wenyewe.
Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru kwa hilo.
Naam, hiyo ni safari ya kuelekea Dodoma, makao makuu ya huko Dodoma, na umesikia ujenzi wa jengo hilo ambalo limechukua picha kubwa na ambalo linaweka sura mpya na sura bora kabisa ya makao makuu ya mahakama ya Tanzania. Mheshimiwa, sasa tugeukie swala la vituo jumuishi ambalo nalo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan analigusia, lakini kabla hatujazungumza sisi hapa studio, tumsikilize Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akigusia shilingi ambayo imewekezwa kwenye vituo vya jumuishi ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma iliyokuwa bora. Tumsikilize hapa.
Vituo vyote hivi sita vimetumia bilioni 51 milioni 530 na kitu. Fedha hizo ni sehemu ya mkopo wa dola za Kimarekani 65 milioni 65 au shilingi bilioni 141.9 kutoka Benki ya Dunia ambazo serikali imekopa kwa ajili ya kutekeleza mradi wa maboresho ya mahakama. Tumesikia pia kuwa muasisi wa dhana nzima hii ya vituo jumuishi vya utoaji wa haki ni Bwana Walid Malik ambaye ni mtumishi mwandamizi wa Benki ya Dunia. Lakini pamoja naye Jaji Mkuu mstaafu kaka yetu Mohamed Chande na aliyekuwa mtendaji mkuu wa mahakama Hussein Katanga nao walishiriki.
Naam, ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Fedha hizo zimewekezwa kwenye Naam.
Kwenye vituo jumuishi. Mimi kwanza niwapongeze TBC kwamba mmeweka muunganiko mzuri wa mazungumzo na hotuba ya Mheshimiwa Rais. Hiyo ilikuwa tarehe 6 Oktoba 2021, ni takriban miezi 7 toka ameingia ofisini.
Naam.
Tayari akafanya hiyo kazi. Sasa vile vituo jumuishi ni kweli vimejengwa, na gharama ya kujenga vituo vile 6 ilikuwa ni bilioni 51.5. Vituo vyote 6. Viwili viko Dar es Salaam, kimoja kingine Morogoro, kingine Dodoma, kingine Mwanza na kingine Arusha. Na hivi dhana ya vituo jumuishi ambayo pia ameishajisha sana Mheshimiwa Rais ni kwamba ukiangalia pale chini, ukienda gorofa ile ya chini, sakafu ya chini kabisa ni mahakama ya mwanzo kama inavyoonekana pale.
Kama inavyoonekana hapa.
Unapoingia pale ni sakafu ya chini kabisa ni mahakama ya mwanzo. Ukienda inayofuata ni mahakama ya wilaya. Ukienda juu zaidi unakuta mahakama ya hakimu mkazi, ukienda juu zaidi mahakama kuu. Kwa hiyo unapotaka kukata rufaa huna haja ya kusafiri, ni unatoka kwenye jengo hilo unaingia sakafu inayofuata na kadhalika. Lakini pia wale wadau wanaotoa huduma pale, ukiangalia kuna ofisi ya mawakili wa kujitegemea, wanaotoa ushauri wa kisheria na pale ni Dodoma. Lakini hata ofisi ya maafisa magereza, RITA, NIDA, uhamiaji wako pale. Lakini ambacho nakumbuka kabisa, maana nilikuwepo siku hiyo, bila kusahau Dar es Salaam pale Temeke tunayo na Kinondoni.
Bila kusahau Dar es Salaam pale Temeke tuna. Naam.
Lakini nachokumbuka wakati tunampitisha Mheshimiwa Rais, kwa sababu nilikuwepo, aliguswa sana na kwamba kuna chumba katika vituo jumuishi hivi vya kunyonyeshea watoto. Hilo nakumbuka lilimgusa.
Na tumsikilize pia ipo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiongelea ubora wa vituo ambavyo vinajengwa, kwa kiasi gani vina ubora kuhudumia mwananchi, mama mwenye mtoto anapata huduma yetu. Tumsikilize hapa afu tarudi tena kwa Mheshimiwa Mtendaji Mkuu.
Sawa.
Zangu kabla kuja hapa, kama mlivyoona, nilipata fursa ya kukagua jengo hili. Jengo ni zuri na kusema kweli linaendana na hadhi na karne ya 21. Nimeliangalia wakati napata maelezo, nikaambiwa bilioni 9. Nikanyanyua uso na kuliangalia zimeingia wapi. Lakini nilivyoingia ndani nimeziona bilioni 9 zilikokaa. Kwa hiyo kwenye jengo hili thamani ya fedha kwa jengo iko sawa sawa. Lakini jengine ndani ya jengo kama ilivyosemwa hapa, kuna huduma za watu wenye mahitaji maalum pamoja na vyumba vya kunyonyeshwa watoto. Hilo ndo limenifurahisha zaidi. Ukilinganisha na mahakama tulizonazo sasa kabla ya hizi, mama inabidi atafute kichochoro pembeni akajifiche, ampe mtoto haki yake, alafu arudi mahakamani. Na pengine wakati anafanya huko huku ndani ya mahakama anahitajika, lakini mtoto naye anahitaji haki yake.
Ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ubora milioni bilioni 9 zinaboresha hapo.
Ndio ni naboresha ya
Mama mwenye mtoto anapata huduma kwa ubora kabisa, lakini watu wenye ulemavu pia wanapata huduma hii.
wanapata huduma. Jengo lile ni bilioni, kama alivyosema Mheshimiwa Rais, ni bilioni 9 na 220 milioni. Na kwa kweli kama alivyosema mwenyewe, ukiangalia kwa nje unaweza usione zile fedha, lakini ni jengo la kisasa kabisa, na kikubwa ni kwamba tunazidi kuboresha. Na alipotutembelea mmoja wa wakurugenzi waandamizi wa Benki ya Dunia, anaitwa Mari, alisema hajaona vituo kama hivyo duniani, hicho ni cha mfano, bado anaridhika.
Naam.
Kwa hiyo ni jambo jema kama alivyosema awali, vile sita vyote imechukua bilioni kama 51.4 na imetokana na mkopo awamu ya kwanza milioni 65 kutoka Benki ya Dunia. Na sasa taarifa njema sana ni kwamba kwa sababu mahakama ilifanyia kazi vizuri zile milioni 65 ambayo ni sawa na kama bilioni 140 za Kitanzania, serikali ya awamu ya sita iliweza kuishawishi Benki ya Dunia ikatoa mkopo awamu ya pili, ikaongeza ile wanaita additional financing, ikaongeza tena mkopo mwingine wa gharama nafuu serikali imechukua wa milioni 90, hizo ni kama bilioni 200 kama na tatu hivi za Kitanzania.
Naam.
Hiyo inakwenda kufanya kazi kubwa, kwa sababu leo tumesema tunayo kwenye kama mnavyoona kwenye runinga hapo kwenye screen, kwenye maeneo 6 au kwa maana yake mikoa 5. Lakini kwa hizi fedha ambazo serikali ya awamu ya 6 imechukua awamu ya pili, maana yake tunakwenda kujenga vituo jumuishi vingine 9 mpaka 12. Na uzuri tunaangalia Tanzania, na tunaposema Tanzania hakuna Tanzania bila Zanzibar. Kwa hiyo na Zanzibar kule tutapeleka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jamhuri ya Muungano.
Kwa hiyo tutapeleka kituo kimoja. Tumeshakwenda kuona site na tunashukuru sana Bwana Kai, ndio pacha wangu kule Zanzibar, ndio mtendaji mkuu wa mahakama kule. Tumeshakwenda kuangalia kiwanja pale Pemba na uongozi wa Zanzibar umesharidhia. Kwa hiyo tukijenga vile 9 mpaka 12 tunazidi kupanua wigo wa kutoa huduma, lakini vile vile katika mkopo ule tutajenga mahakama za mwanzo 60. Na ujue atakuja kueleza Mheshimiwa msajili mkuu, 70% ya mashauri yanatoka kwenye mahakama za mwanzo.
Naam.
Kwa hiyo mahakama sasa tunajikita pia kukazana kuongeza wigo huo. Na hivi vituo jumuishi, hicho ni cha Arusha kwa mfano na kingine kiko Morogoro, vinasaidia sana kwa sababu imewekwa pia miundombinu ya kisasa sana ya mtandao wa TEHAMA. Kwa sababu pamoja na mafanikio makubwa mengine ambayo tunajivunia katika serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni jinsi alivyo tuongezea nguvu katika masuala wanaita kipima data, bandwidth ndio Kiingereza chake. Tumeongeza hilo. Kwa hiyo vituo jumuishi vinafanya kazi kwa urahisi pia pamoja na mahakama zingine kwa sababu ile ongezeko la matumizi ya TEHAMA. Alipoingia madarakani na katika kikao hicho ambacho umeona akikisema pale tarehe 6 Oktoba 2021, alielekeza Wizara ya Fedha na Wizara ya Mawasiliano na sisi mahakama tushirikiane ili kuongeza hiyo kipima data, yani bandwidth. Na hivi tunavyoongea mabadiliko yamekuwa ni makubwa sana. Kwa mfano kwenye mahakama ya rufani ilikuwa ni 10, inaitwa 10 Mbps. Mbps ni megabytes per second, ile kasi ya data kusafirishwa. Lakini sasa hivi iko 25.
Naam.
Na ukija kwenye mahakama kuu ilikuwa 4, imefika 15, ambayo ni almost karibia na mara 4 ya ile iliyokuwepo. Mahakama za wilaya na mahakama ya mwanzo ilikuwa ni wao ni KBPS 512, imekwenda mpaka KBPS 6000 au 6 megabytes per second. Kwa hiyo kasi imekwenda kubwa sana. Haya majengo yanaunganika na mifumo ya TEHAMA
Na tumegusia vituo jumuishi ambavyo vinasaidia wananchi kwa karibu. Tuje sasa kwenye upande wa hizi mahakama za wilaya hizi ambazo sasa mwananchi pia inakuwa ni nafuu kwake kufika kwa wakati.
za wilaya. Ndio
Upande wa sasa wa wilaya, wa mahakama hizi za wilaya kwa kiasi gani napo kumeendelea kuboreshwa hapa?
katika mahakama za wilaya mojawapo ikiwa ni hiyo ya Kilombero, Morogoro, Kaliua kule, Uvinza, Buhigwe, Mwanga kule, ujenzi umekwenda kwa kasi kubwa sana.
Kilombero, Morogoro, Songwe, Ngara, Kagera kule.
Songwe, Ngara, ili mradi na Mtumbo kule, kila mahali. Lakini ambacho ningeweza kusema ni kwamba sasa hivi tunavyoongea nchi hii ina wilaya 139. Lakini katika wilaya 135 zipo mahakama za wilaya. Zimebaki 4 tu, ambayo ni Chamwino, lakini Ikungi, Mkalama na Ubungo. Narudia, Chamwino, Ikungi, Mkalama na Chamwino. Lakini ya Ubungo imeshafika asilimia kama 70 hivi. Na majengo ni kama haya, angalia mahakama ya jengo la Uvinza hilo linavyovutia, ni zuri, na watu wanakwenda kupiga picha sasa pale Kigoma kwenye jengo la mahakama ya wilaya.
Vinza hiyo.
Lakini zamani ukiona jengo lililochoka kuliko majengo yote unasema hili la mahakama
Na ukifika hapo unaweza kusema haki yangu nimepata.
imepokonywa.
Ni kama mgonjwa akienda kwenye hospitali ambayo
Hospitali ambayo imechoka anasema hapo imeboreshwa.
imeboreshwa kwa uzuri, akifika pale anaweza akasema hapa nitapona.
Yes, na hiyo ndio John, ni vizuri sana Watanzania wakafahamu. Hiyo ni hoja muhimu sana. Watu ni vyema wakathamini kwamba serikali inavyotoa pale Namtumbo kama nilivyosema, kama watu wana Mtumbo sasa, anapokwenda kwenye jengo kama lile kupata huduma, hata anapopewa hukumu kwamba unafungwa mwaka mmoja, hata mwenyewe anaona kwamba hii hukumu imetolewa kwenye eneo linalofaa.
Naam.
Ni jambo kidogo ambalo lazima tuendelee kuelimishana kwamba Watanzania wafahamu kwamba ubora wa miundombinu hii bado ni jambo jema, na kwamba watu wasibeze kwamba kwa nini labda tunajenga majengo lakini pengine bado mambo mengine hayaendi vizuri. Nadhani maendeleo ni hatua. Na kwa kweli Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, narudia kusema, amefanya kazi kubwa ndani ya miaka miwili. Majengo kama haya, ndugu mtangazaji, yalikuwa historia. Na mimi nakuambia, na nimeona kwa macho yangu mwenyewe, jengo kwa mfano la vituo jumuishi Dodoma lilipoisha, kuna watu ilibidi niwaombe waniambie mbona hamuondoki? Jengo la Dodoma, nahifadhi jina, wale wakaniambia, mtendaji mkuu, tunatamani tupige picha tu ile jengo, hatuamini kwamba hili ni jengo la mahakama.
Mbona walitarajia mfike mapema ili
Kwa hiyo nadhani ni vyema ndugu mtangazaji, Watanzania wafahamu kwamba hebu tujenge tabia ya kuthamini kile ambacho serikali inafanya kwa ajili ya Watanzania, na pengine sio kwa namna, sio kwa sababu nyingine yoyote. Nasema hayo kwa sababu tunasikia sikia watu wengine wanaweza wakawa na beza beza kwamba labda pengine rasilimali nyingi zimekwenda kwenye miundombinu, lakini nadhani kuwa na miundombinu bora ni jambo la maana. Ni kama ambavyo huwezi ukasema tusubiri tu na barabara zote za lami ndio tununue gari zuri. Haiwezekani.
Lazima uanze kufanya.
Unaanza kununua barabara na kutengeneza. Kwa hiyo na sisi tumeweza kuanza na miundombinu mizuri, mengine yataendelea kuboreshwa.
Umegusia wilaya 100, katika wilaya 139, 135 tayari zimeshawekezwa.
Ndio. Ndio.
Wananchi ambao wako katika wilaya hizi nne nazo watarajie
Ndio. Watarajie, na hii wanaweza kabisa wakachukua haya maneno na maanisha ni kwamba tayari katika mwaka ujao wa fedha 2023 2024 zote tunazimaliza, lakini pia zile mahakama 60 ambazo zinatokana na mkopo wa gharama nafuu ambayo imechukua pia na serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, nazo tutakuwa tumezijenga. Tunategemea kufikia 2025 kwa kweli tuwe tumemaliza. Lengo letu ni 2024, lakini kwenye mkataba tumesema 2025, lakini tumejipanga tuende kwa kasi kwa sababu katika muundo wa mahakama, moja kati ya vitu ambavyo vinasaidia tufanikiwe, tayari tuna kitengo cha maboresho kinasimamiwa na Mheshimiwa Dr. Angelo Rumisha. Yeye kazi yake akilala, akiamka asubuhi, usiku anawaza maboresho yakiwepo masuala ya majengo na kadhalika, na kitengo chake ndio inasimamia haya mafungu ya kutoka Benki ya Dunia. Kwa hiyo tumepewa target ya mpaka 2025, lakini kitengo chake kimejipanga tumalize 2024 ili wananchi waweze kupata huduma vizuri. Kwenye wilaya ndivyo ilivyo, lakini kwenye kata na tarafa tumejipanga kwamba tarafa ziko 570. Ikifika 2025 tarafa zote, makao makuu ya tarafa tuwe pia na mahakama. Alafu angalau zile kata sasa ni rahisi kupata huduma kwenye makao makuu ya tarafa. Imani yetu ni kwamba kufikia 2025 yatakuwa yamefanyika mageuzi makubwa sana kwa fedha hizo za Benki ya Dunia, lakini kwa fedha za ndani. Na unajua watu wafahamu kuna tofauti ya kupangiwa bajeti na kupewa bajeti. Hiyo ni muhimu sana. Sasa mimi nasema tuna kila sababu pia kushukuru serikali ikiwepo Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba na Katibu Mkuu pia Dr. Mwamba, ni kwamba bajeti ambayo tunapewa, naomba hii watu waelewe vizuri sana, mpaka kufikia Februari 2023 ile bajeti ya matumizi mengineyo OC tumeshaipata kwa 102% kwa muda ule unaotakiwa, yani miezi 8. Bajeti ya maendeleo fedha za ndani 106%. Maana yake, na hii ni muhimu watu waelewe, ni kwamba serikali kwa dhati kabisa inathamini sana maendeleo ndani ya mahakama. Na ndipo tunaposema ukiona serikali inafanya kila jitihada ili mahakama iendelee, tuna sababu ya kuishukuru na kuridhika kwamba kwa kweli hii ni jambo jema, kwa sababu wao, au niseme mhimili wa serikali unashughulika na mambo mengi na ndio inayohudumia wananchi, bado kuna mahakama. Lakini nasema, maana mimi ndio mtendaji mkuu wa mahakama, nasema lazima nishukuru sana Wizara ya Fedha tunapowaambia certificate za malipo hizi hapa, wakandarasi wanalipwa kwa wakati. Narudia, Haiwezekani kila kitu ikawa tu kimenyooka. Kuna wakati kidogo kunaweza kuwa na delay kidogo, lakini tunawasiliana. Lakini nasema ule upatikanaji upo kwenye 100% kwa ile miezi 8, na hiyo lazima tushukuru sana kwamba serikali ya awamu ya 6 imeitendea haki mahakama.
Naam, mtazamaji wa TBC1, mtazamaji wa kipindi cha Sema na Mahakama, kama kwanza ndo unajiunga nasi, tunamulika mafanikio ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awamu ya 6 ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama kwanza ndo unajiunga nasi, endelea kutufuatilia tuweze kuyapata yale mengi ambayo yameweza. Tumegusia sasa safari ya Dodoma, tukagusia mahakama za wilaya, lakini uwepo wa hizi mahakama sasa zinahitaji pia miundombinu kama tulivyogusia awali, masuala ya TEHAMA.
Ndio.
Tuna wizara yetu ya habari, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ambayo ipo chini sasa ya Waziri Nape Nnauye.
Ndio. Nape Nnauye.
Upande sasa wa TEHAMA napo tuligusia tu kidogo hapa, lakini katika safari ya miaka miwili katika kuendelea kuwahudumia wananchi hususan kisasa zaidi ikoje huko?
Ndio. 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 Labda niseme kwamba ndugu mtangazaji na watazamaji na wasikilizaji, ni kwamba katika nchi hii kwa sasa taasisi za umma, katika taasisi ambazo zinaongoza kwa matumizi ya TEHAMA, mahakama ni miongoni mwao. Na bado sio kwamba naongeza chumvi, bado narudia, ukweli utabaki pale pale kwamba jitihada za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan hatutausahau, kwa sababu ile tarehe 6 Oktoba 2021 alitoa hayo maelekezo, na kwa kweli bado nashukuru wizara iliyoitaja ya mawasiliano, habari na teknolojia ya habari, kwa sababu walipoelekezwa hivyo na pia Wizara ya Fedha wakachukua kwa uzito wake. Huwezi kufanikisha masuala ya mafanikio ya TEHAMA bila hicho kinachoitwa bandwidth, kipimo data, huwezi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alielekeza hivyo na ikafanyika. Nimekupa mfano kwamba ile miundombinu ya mahakama ya rufani ilikuwa Mbps 10 imekwenda mpaka 25. Mahakama huku kutoka 4 mpaka 15. Ukija kwenye mahakama za wilaya imetoka kwa mfano ilikuwa Mbps 512 imekwenda mpaka Mbps 6000. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mabadiliko makubwa sana. Sasa maana yake ni nini? Ni kwamba matumizi ya kuendesha mashauri kwa kutumia tunaita video conference, kwamba shahidi anaweza akawa Bukoba lakini judge akawa Dar es Salaam, hakimu anaweza akawa Kilosa. Hiyo nasema yake nilikwenda mwenyewe siku hiyo Kilosa na ninaamini nikashiriki kusikiliza. Hakimu anaendesha kesi Kilosa lakini shahidi yuko Ngara.
Au kwa mfano katika kipindi kile cha Uviko 19.
Ndio kile cha uviko, ndio. Kile kipindi cha uviko 19 inaonekana mahakama iliamua mashauri mengi zaidi kuliko kipindi kingine chochote cha kawaida. Kwa nini? Unapotumia TEHAMA unarahisisha na gharama inazidi kuwa chini. Kwa hiyo hilo la uwezekano wa kutumia TEHAMA kwenye kuendesha mashauri ni moja.
Inapungua.
Lakini la pili ni kwamba TEHAMA imesaidia kwenye mifumo. Tuna kitu kinaitwa Tanzlii. Tanzlii ni mfumo ambao sasa majaji wakiamua hukumu tunasema wanapandisha kwenye ule mfumo. Kwa hiyo mteja anakwenda kule anaona na ndani ya masaa 24. Na kwa taarifa za Mheshimiwa Msajili Mkuu ni kwamba ule mfumo duniani ni wa kwanza kutembelewa na watu wengi zaidi. Unatembelewa na 82%, wakati ambapo nchi inayofuata ni kubwa sana ni 2.4%. Kwa hiyo bado hiyo ipo. Kuna JSDS, tuna mfumo wa JMAP kama unaweza kuona majengo yetu popote yalipo. Lakini lingine la hivi karibuni tumeweza kupata mfumo sasa ambao tunakaribia kukamilisha, ambao ni wa kutafsiri na kunakilisha, translation and transcription.
Naam.
Ule mfumo ni kwamba sasa jaji anaposoma hukumu yenyewe inaandika na inatafsiri. Unamwambia tunataka hii tafsiri yake itoke kwa Kiingereza au itoke kwa Kiswahili. Hayo yasingewezekana, ndugu mtangazaji na watazamaji, bila ridhaa na msukumo wa serikali ya awamu ya sita, wakatuelewa.
Kwamba ndio nendeni, tumepata kutoka nchi ya Italy kwamba mkapate mfumo, na ule mfumo kwa taarifa tu ni kwamba umefundishwa Kiswahili cha Kitanzania tena cha kimahakama. Na ule mkataba nakumbuka vizuri kwamba pamoja na mambo mengine ni kwamba nchi yote duniani ambayo itaamua kutumia ule mfumo kwa Kiswahili itailipa mahakama ya Tanzania kiwango fulani cha fedha, sitaki kutaja ile pasenti maana ni mambo ya kimkataba, lakini hiyo inakuwa ni maduhuli ya serikali kutoka mahakama, lakini pia ndio namna ya kuisaidia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa ajili ya kubidhaisha Kiswahili. Sasa nataka watu waelewe muunganiko. Bila Mheshimiwa Rais ambaye alifahamu kabisa mpango toka mwanzo kutoa msukumo wake kwamba ndio nendeni, ndio chukueni fedha, fanyeni hivi, hata hicho kuibidhaisha Kiswahili tusingeweza.
Naam.
Kwa hiyo nadhani maelezo ya TEHAMA ni mengi, tunachoweza kusema ni makubwa. Leo sisi mahakama kwa asilimia 99 tunatumia kitu kinaitwa e-office, ofisi mtandao. Asilimia 99. Kwa hiyo mimi sasa hata nimesahau ni lini nimekaimisha ofisi, kwa sababu leo nikitoka TBC nikiingia popote naingia kwenye majalada naondoa, na kila siku nahakikisha yameisha yote. Kwa hiyo nadhani kwa TEHAMA nikiri wazi, nikaribishe kwamba hata taasisi zingine ziwe tayari kuja kujifunza kwetu. Na jambo jema ambalo pia limefanyika na ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma, ni kwamba wameweka utaratibu kwamba sasa hizi taasisi za serikali ziingie kwenye makubaliano ya kushirikishana taarifa. Kwa hiyo tumeingia kwenye makubaliano na BRELA, RITA, Wizara ya Mambo ya Ndani na taasisi zingine, ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, NPS, mwendesha mashtaka, mkemia mkuu wa serikali. Kwa hiyo taarifa zile sasa jaji hahitaji kwenda kumuuliza mkemia mkuu wa serikali, hivi hii sample mmepima ikoje? Hapana, anaingia kwenye mfumo anaona haya matokeo ni haya, mwendesha mashtaka taarifa zake hizi hapa. Kwa hiyo nadhani tunakwenda na tunakaribisha taasisi zingine kwamba ziige mfano wa mahakama.
Naam, Mheshimiwa, tunafahamu kuwa kuhusiana na mafanikio katika masuala ya mashauri ya makesi atakuja hapa Mheshimiwa Wilbert Chuma ambaye ni msajili mkuu. Lakini sasa wewe ukiwa kama mtendaji mkuu wa mahakama Tanzania unazungumziaje sasa huduma ambazo zinaendelea kutolewa na mahakama na wewe ukiwa sasa ni mtendaji mkuu hapo?
Ndio. Mimi kama mtendaji mkuu wa mahakama, lakini pia kama katibu wa Tume ya Utumishi wa Mahakama, kwa sababu hii ina vyuo viwili, huku mtendaji mkuu wa mahakama, lakini sheria ile namba 4 2011 inamtaja mtendaji mkuu wa mahakama pia kama katibu wa tume, na kule kwenye katibu wa tume kunakuwa na naibu makatibu wawili, mmoja anayeshughulika na ajira, sasa hivi ni Enzel Mtei anayeshughulika na maadili, na sasa hivi ni Alicia Mbuya. Sasa kwa ujumla wake tunachokifanya tume pamoja na mahakama ni kuhakikisha kwamba wateja wetu wa ndani na wa nje wanaridhika. Sasa naposema wateja wa ndani ni watumishi wa mahakama. Sasa anayehusika na nidhamu, ajira na mambo yote ya watumishi wa mahakama ni Tume ya Utumishi wa Mahakama, ambayo sasa waliotengeneza ile sheria walitumia hekima nzuri mno kwamba wewe bwana ukishakuwa mtendaji mkuu wa mahakama wewe ndio katibu wa tume. Kwa hiyo muunganiko unakuwa mzuri sana. Sasa nikiri wazi kwamba tumeweka mifumo ya TEHAMA. Moja, tumetengeneza kitu kinaitwa call center.
Naam.
Na call center mnaifahamu sana kwa sababu mmetusaidia sana TBC na vyombo vingine vya habari kutangaza. Ile call center iko masaa 24 na ina team leader anaitwa Eveta Mboya.
Naam.
Na ina technical supervisor mtaalamu wa sheria, hakimu mbobezi anaitwa Mlashani. Lakini watumishi walioko pale ni 12. Ile call center ipo masaa 24 ili Mtanzania yoyote aweze kutoa malalamiko yoyote kuhusu huduma anayoipata. Na hapo John, ndio nisisitize kwamba ndipo pia nasikitika mara nyingine kwamba Watanzania wanapotea kwa kukosa maarifa. Atabaki kulalamika kule pembeni, lakini tumefungua call center masaa 24. Haki yako labda unaona haijakaa vizuri, basi piga hiyo simu. Namba tumeisema toka Machi mwaka jana tarehe 1. Na leo nirudie tena ni 0752 500 400, 0752 500 400. Tuma message ya WhatsApp, Lakini pia unaweza ukapiga, unaweza ukaandika message ya kawaida, na pia kuna email ambayo ni maoni@judiciary.go.tz, maoni@judiciary.go.tz, na hiyo namba iko on masaa 24.
Na muda wote iko active muda.
Tatizo kubwa John ni kwamba watu wengine hawataki kuwajibika pia kwa ajili ya haki yao. Ni rahisi zaidi kuja kulalamika. Lakini tukasema ngoja tukuwekee mfumo mrahisi wa kulalamika. Kwa hiyo sehemu ya pili tukatengeneza application kwenye simu, ambapo mtu ukiingia kwenye simu yako sasa, ukienda kwenye Google Store ukaenda mobile app, alafu ukakuta Mobile TZ Judiciary, ukifungua pale yapo maswali 10 marahisi kabisa. Ujaze wewe mwenyewe useme mimi nimehudumiwa na John na huduma yake sijaipenda, kama amekuomba rushwa andika, kama kuna nini fanya na kadhalika. Ukisema wasilisha, naiona, anaiona jaji kiongozi, anaiona msajili mkuu, anaiona jaji mkuu, tunashughulikia haraka. Na ni vyema watu wakafahamu kwamba ni wajibu wako pia kushiriki kutoa hizo taarifa, kwa sababu bila kutoa hizo taarifa haiwezekani. Na nakuhakikishia ndugu mtangazaji, kile kituo kimetusaidia sana sana, kwa sababu kidogo John, kwa sababu imetuondolea changamoto kwamba unajua na sisi binadamu tuna marafiki, tuna ndugu jamaa na marafiki.
Kimesaidia. Na naam.
Sasa ni rahisi kusema John yuko TBC, ngoja nimwambie jambo langu la TBC. Fulani yuko mahakama. Kwa hiyo uko nyuma watu watamsumbua jaji mkuu, jaji kiongozi, mtendaji mkuu. Sasa tunasema tuna hiyo center hapo.
Tendaji.
Kwa hiyo akitutafuta sema chukua namba, peleka pale, eleza swala lako.
Kazi ni pale moja kwa moja kama ulivyozitaja.
0752 500 400. Watanzania tutumie namba hiyo, na narudia, yote hayo yamekwenda vizuri kwa sababu nilizokuambia kwamba kwa kweli upatikanaji wa ile bajeti tuliyopangiwa ni kwa 102% ile OC.
Naam.
Kwa hiyo ukiona hivyo kwa vyote vile inaleta cheo. Kwa hiyo tumefungua hiyo apps na zinasaidia sana, lakini pia hata kutoa matangazo. Tuna vipindi viwili. Kimoja ni siku ya Alhamis kuanzia saa 12 mpaka saa 1 kama leo, na kiko mbashara TBC. Tunaongea na sasa leo tu ndio hawapigi simu, lakini siku nyingine wana mada inakuja wanapiga simu, mambo ya wosia, kusimamia mirathi, elimu ya kufungua kesi na kadhalika. Lakini je, Watanzania wanasikiliza? Sasa hiyo inakuwa ni juu yao. Lakini pia siku ya Jumanne kuanzia saa 12:30 mpaka saa 1:30 ITV. Hiyo yote inafanyika mwaka mzima. Kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwamba Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamis Juma amesisitiza ile nguzo ya pili kwenye mpango mkakati wetu, uwazi, transparency. Kwa hiyo tunaweka ule uwazi ili watu wawe na mifumo ya kuleta mrejesho na sisi tuweze kuwahudumia.
Naam, umegusia uwepo wa call center na mawasiliano mengine, lakini mrejesho wa wadau sasa ama wadau wa haki hawa ukoje?
Ndio. Naweza kukuhakikishia kabisa kwamba mrejesho ni mkubwa sana. Nitakupa mfano. Siku ambazo hatuko live, yani ukiacha siku kama leo, maana leo tuko live hapa.
Naam.
Zile siku za kawaida angalau kwa siku moja simu zinazopigwa sio chini ya 350 mpaka 400 kwa siku moja. Wapo watu wanauliza, wanapiga, wanasema hiki na kadhalika. Siku kama ya leo, kama ungekuwa umefungulia ile watu kupiga, zinafika simu yani watu mpaka 800 zinapigwa kwa siku moja. Kwa hiyo mrejesho ni mkubwa sana. Wapo wanaolalamika, lakini pia wapo wanaopongeza, wanaoshukuru kwamba ndio. Na sisi tunasema tumeweka ile milango hiyo wazi ili tupate mrejesho. Lakini pia tunaruhusu taasisi zingine zifanye tafiti na kuleta kusema kwamba hali ikoje sasa na nini kile kufanyika.
Na nini kiendelee kufanyika?
Kwa mfano mwaka 2015 tukiongelea swala la wadau kuridhika na huduma ya mahakama, 2015 Repo alifanya utafiti, tulikuwa 61%. Lakini 2019 ikapanda mpaka 78%.
Kutoa huduma.
Yes, 2019. Sasa hivi wanajiandaa kufanya utafiti mwingine, lakini inaonekana tuko zaidi ya 82% kwa kuridhika.
Naam.
Mambo ya rushwa ilikuwa imesemekana wakati wa 2015 ilikuwa 9%, lakini 2015, 2019 imeshuka kutoka 9% mpaka 3%. Kwa hiyo nadhani ni vyema pia haya mambo mazuri Watanzania wakafahamu na wakayasemea.
Tusibaki tu kuona kwamba huu ukuta wote ni mzuri, lakini bana kuna kale kadoti kadogo basi haufai. Hapana. Nadhani Watanzania tujifunze kujivunia vitu vyetu.
Tujivunie kwanza kilicho.
Na ndugu mtangazaji, kwa taarifa yako tu ni kwamba nchi za jirani, sitaki kutaja, ule ufa uliopo kati ya mahakama na serikali unasumbua. Kwa hiyo ni vyema tukajivunia, badala ya kusikitika kushangaa, tukajivunia tunapokuwa na kiongozi wa nchi kama Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye hadharani, sitaki kusema alisema hapa, lakini kuna siku moja hadharani alimwambia kiongozi mmoja wa chama cha siasa mkubwa tu, akamwambia hilo unaloniomba si unajua liko mahakamani, siwezi kuingilia.
Naam.
Unajua hayo maneno sio mepesi, ni ujumbe wa kutosha kwamba huyu kiongozi anajitanabaisha kwamba naheshimu mhimili na mambo yanakwenda hivi, na tungependa na wananchi wetu wanapotoa mrejesho waangalie mahakama kwa mapana yake.
Naam. Tunayo ibara ya 107 kifungu kidogo cha kwanza ambacho cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambacho kimeipa mamlaka ya utoaji haki mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuwa itakuwa mikononi mwa idara utoaji wa haki utakuwa mikononi mwa idara ya mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya huku bara na visiwani Zanzibar.
Ndio. Naam. Ndio.
Swala la maadili kwa watendaji sasa katika safari ya miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kiasi gani nalo limeendelea kuimarishwa na kuendelea kupiga vita masuala ya rushwa hapa?
Okay. Rushwa. Kwa kweli kama nilivyosema ni kwamba tunaofanya mahakamani na sisi ni binadamu. Na binadamu ni tofauti na tofauti zao ni tofauti. Lakini kimsingi hakuna hata chembe yoyote ile ya mfumo wa mahakama kuruhusu rushwa.
Naam.
Inapigwa vita kwa hali zote, na niseme pia tunawajibishana vizuri pale ambapo kuna mtu hajakaa vizuri, kithibitika, kwa kweli hatua kali zinachukuliwa.
Naam.
Tofauti ambayo watu hawaijui, mahakama hatusemi semi sana hadharani.
Naam.
Sio kwamba yani umemtumbua John sikuombea utumbuliwe, lakini umemtumbua basi nimemtumbua. Sisi tunanyooshana kimya kimya, lakini naomba ieleweke kwamba udhibiti ni wa hali ya juu kupita kiasi.
Kimya kimya.
Na nasema hivyo kwa sababu mimi sikuwepo mahakamani kabla.
Naam.
Kwa hiyo nilipoingia nimejifunza vitu vingi, nimekuta kuna mfumo mzuri sana. Kwa hiyo jambo lingine jema sana ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya, kwa sababu najua kuna mengine yanafanyika hayahusiani na mahakama moja kwa moja, lakini yanakuwa na manufaa kwa mahakama. Kwa mfano, moja ya vitu ambavyo Mheshimiwa Rais ameruhusu ni kwamba viongozi wapya wanapoteuliwa wapate semina elekezi.
Naam.
Ma-DC wameteuliwa hivi karibuni wengi tu, lakini akaruhusu kwamba ofisi ya Rais TAMISEMI ifanye mpango wa kuendesha mafunzo kwa wale ma-DC, na imetoka kufanyika Dodoma.
Na imetoka kufanyika Dodoma.
Nachotaka kuambia ni kwamba mafunzo kama yale kwa kumbukumbu zangu yalifanyika mara ya mwisho 2012 mwezi wa 5 pale pale St.
Naam.
Gaspar Dodoma. Mwenyekiti wakati huo wa kile kikao alikuwepo Mheshimiwa Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4, na bahati nzuri nilipata nafasi ya kwenda kutoa mada na ndio niliyoiona tena juzi. Sasa kinachonivutia ndicho nataka kusema, Mheshimiwa Rais Daktari Samia ameamua kuruhusu hayo mafunzo. Faida yake ni nini? Hawa ma-DC ndio wenye viti wa kamati za maadili ya maafisa mahakama wilayani. Ma-RC ndio wenye viti ngazi ya mkoa. Kwa bahati nzuri na sisi tukakaribishwa mahakama, tukatoe elimu kwa ma-DC ya wajibu wao katika kusimamia maadili, na hilo linakwenda kuwa na mchango mkubwa sana.
Naam, Mheshimiwa, naamini yapo mengi ambayo yamefikiwa katika awamu hii ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tangu Machi 19 hadi sasa, ikiwa imetimia miaka miwili, na mengine yataendelea kuelezewa zaidi katika kipindi hiki cha Sema na Mahakama na vipindi vingine hivyo ambavyo vinahusu masuala ya sheria. Na nikushukuru sana kwa kujumuika nasi hapa.
Ndio, nashukuru.
Naam, mtazamaji wa TBC1, mtazamaji wa kipindi cha Sema na Mahakama, ndivyo hivyo safari ya kipindi cha Sema na Mahakama leo inavyotamatika katika kulimulika hili leo tulikuwa tukimulika mafanikio ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika mafanikio yake katika muhimili wa mahakama. Safari Ya Machi 19, 2021 hadi Machi 19 sasa 2023. Mafanikio yapo mengi, lakini hayo ni miongoni tu mwa yale ambayo tumeyabainisha. Kuyazungumza nilikuwa naye Profesa Elisante Ole Gabriel ambaye ni mtendaji mkuu wa Mahakama ya Tanzania. Mheshimiwa, karibu tena wakati mwingine, nami tutaendelea kuyaeleza.
Asante sana.
Naam, mpaka hapo hatuna la ziada. Kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha kipindi hiki, mimi ni John Matias, asante na kwa heri kwa sasa.
Kampuni ya Sescom kwa kushirikiana na taasisi ya Tatedo iliyobobea kwenye bidhaa za majiko ya kupikia chakula yanayotumia teknolojia ya umeme kidogo kwa gharama nafuu sana. Sescom ni jiko sanifu la umeme lenye presha ya kupika chakula kwa haraka na kurahisisha muda wa kupika. Pia Sescom ni jiko rafiki kwa mazingira wakati wote. Pia kumbuka, Sescom ni jiko lenye viwango vya kimataifa, limetengenezwa madhubuti kwa ajili ya mwananchi mwenye kipato cha kawaida ili kurahisisha maisha kwa mpishi. Tunawakaribisha kwenye ofisi zetu zilizopo barabara ya Goba ukishukia kwa Ulomi na matawi yetu yaliyopo Kilimanjaro, Dodoma na Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia idara yetu ya masoko kwa simu zifuatazo: 0738201498 au 0756489024 au kwa barua pepe energy@sescom.co.tz au kupitia ukurasa wetu wa Instagram @sescomtz na tovuti yetu ni www.sescom.co.tz.